Hapa ndani ambapo anaingia mume wako na baadaye anakuja kutoka mtoto, hautakiwi kuingiza sabuni. Yaani uko busy kabisa mdada chooni na wipes. Uko busy kabisa? Unaenda chooni na wipes. Maji huyajui. Maji huyajui my dear. So unakuta mdada kabisa yuko busy, ni mrembo, ni mstanashati, ukimwangalia kwa nje wala hawezi hata kumdhania. Anachukua body mist au perfume kwa bibi kabisa, anatanua miguu, mwingine anaweka na mguu mmoja juu, mwingine chini, ana watu wanaingiza vitunguu saumu na vitunguu maji ili awe mtamu, ili awe tight, ili awe na joto. Alokuambia huko ndani pana njaa, panataka kula vitunguu saumu na vitunguu maji ni nani? What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa natoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ninazotoa hapa mara kwa mara. Leo tuongelee harufu mbaya ukeni wapenzi. Haya ni mambo matano ambayo unatakiwa uyazingatie ili usiwe na harufu mbaya ukeni. So huu ndo uke wako wapenzi. Kuna hii sehemu ya nje hapa ambayo inaota nywele. Sehemu ambayo huwa unaendaga unainyoa au mwingine hanyoi lakini inaota nywele. Hiyo ni sehemu ya nje ya uke wako. Na kuna ile sehemu nyingine ambayo inakuwa haioti nywele, iko ndani ndani. Hii sehemu ambayo imewekwa hii rangi ya pink iliyokolea au hii rangi nyekundu iliyokolea. Hii sehemu ni sehemu ambayo ni very delicate na ni sehemu ambayo inatunza kitu kinaitwa pH ya uke wako. Na pH ya uke wako ukiiharibu tu, hapo sasa ndo matatizo yanaanza. Unaanza kupata harufu mbaya, unaanza kupata infection, unaanza kupata shida mbalimbali kwenye uke wako pale ambapo utaharibu pH ya uke wako. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunakosea kama wanawake wapenzi ni ukiwa chooni. Ukiwa hii sekta hii chooni hapa, umemaliza shughuli zako, umemaliza kama ni kupupu, kama ni kususu, umemaliza, halafu badala unawe na maji unakimbilia hizi wipes. Unakimbilia wipes mwanamke, au achana na wipes. Kuna wengine tunakimbilia hii toilet paper. Unakimbilia toilet paper, unaachana na maji. Alafu unakuja kulalamika, oh mimi mbona jamani nanuka kwa bibi, kwa bibi ya kuishi harufu, kwa bibi ya kuishi nini? Wakati wewe kila siku ni wipes, toilet paper, wipes, toilet paper. Ila hivi vitu vilivyowekwa hapa chooni, wewe huna habari navyo. Hivi wewe hutumii wala hujui vina kazi gani. Sasa utawezaje kubalance pH ya kwenye vagina yako au ya kwenye uke wako kama hautumii maji kuosha uke wako? So cha kwanza kabisa wapenzi, uwe unaosha uke wako kwa maji masafi kila unapoenda kujisaidia. Haijalishi umeenda kupupu, haijalishi umeenda kususu. Hakikisha unaosha uke wako kwa maji safi. Jambo la pili kipenzi ni kuingiza vitu ambavyo sivyo huko ndani ya uke wako. Kuna mtu unakuta anaingiza kitunguu saumu, mwingine kitunguu maji, mwingine sijui vipipi kifua, mwingine sijui vipipi gani huko, anavichukua vyote tu anaviingiza kule ndani. Alokuambia huko ndani pana njaa, panataka kula vitunguu saumu na vitunguu maji ni nani? Alokuambia huko ndani pana njaa, panataka kula asali ni nani? Alokuambia hivyo ni nani? Kuanzia leo acha kabisa kuingiza vitu kama hivyo huko ndani. Kuanzia vitunguu saumu, kuanzia vipipi, kuanzia asali, sijui majani gani huko unapewa uingize huko kwa bibi. No, usifanye vitu kama hivyo unless umekuwa recommended na daktari wako wa mambo ya wanawake. Kwa daktari wako atakuwa kuna dawa fulani ambazo zinakuwa zinatumika kwa kuingiza huko ndani, lakini ni dawa ambazo zinakuwa recommended na madaktari, ambazo zinakuwa tayari zimeshapimwa, zimeshafanyiwa research, zimeshaonekana kwamba hii itaweza kutibu harufu, hii itaweza kutibu kitu fulani huko kwenye uke wako. Lakini as long as hauna dawa yoyote, usiingize kitu chochote mwenyewe nyumbani kwenye uke wako. Na kitu cha tatu wapenzi ni kuosha uke wako kwa kutumia sabuni kali. Hii ni illustration ya uke wako wapenzi. Hapa ndani ambapo anaingia mume wako na baadaye anakuja kutoka mtoto, hautakiwi kuingiza sabuni. Okay? Pale hatuoshi na sabuni. Panapooshwa na sabuni, na sabuni yenyewe ni ile mild, yani sabuni nyepesi, ni huku juu ambapo panaota nywele ndo ambapo tunaweza kuosha na sabuni. Ila huku pengine ambapo hapaoti nywele, sehemu ambayo haioti nywele na sehemu ambayo ina hii rangi nyekundu sana iliyopitiliza, huku wapenzi hatutakiwi kuosha kwa kutumia Sabuni kabisa kabisa kabisa, kwa sababu uke wetu unajisafisha wenyewe. Kwa sisi tunapoanza kujisafisha zaidi kuliko ambavyo uke unatakiwa usafishwe, unasababisha uharibu pH ya uke wako, na hivyo unasababisha vitu vingine vianze kuharibika, uanze kuwa na harufu mbaya, uanze kupata miwasho, na pia unaweza kuruhusu bakteria waweze kuingia vizuri na kwa haraka kwenye uke wako, kwa sababu tayari umeharibu pH. Kwa hiyo unaruhusu bakteria na vitu vingine viweze kutokea kwenye uke wako. Na kitu cha nne wapenzi, ni pale ambapo unakuwa uko period. Hakikisha njia yoyote unayotumia kuzuia damu zako za period iwe ni safi na salama. Okay? Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ambazo watu wengi tunatumia kuzuia damu ya period. Kuna kuvaa pedi, kuna kuvaa tampons, kuna watu wanavaa menstrual cups, kuna watu hawavai kitu wanaweka tu taulo, kuna watu wanaweka kanga. Kuna njia nyingi sana kutokana na mtu ambavyo yuko comfortable, kutokana na mtu ambavyo amezoea na kutokana na mtu ambavyo anapenda. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kuvaa tampon ila anaweza kuvaa pedi. Kuna mwingine pedi hawezi ila anaweza kuvaa tampon. Kuna mwingine pedi wala tampon hawezi kuvaa, anaweza kuvaa zile menstrual cups. Kwa hiyo njia yoyote ambayo unaitumia kuzuia damu yako isikuchafue au kuzuia damu yako isichafue mazingira yako, hakikisha ni safi na salama. Unatumia menstrual cup, hakikisha menstrual cup yako ni safi kabla ya kuitumia. Unatumia tampon, hakikisha tampon yako ni safi na salama kabla ya kuitumia. Unatumia pedi, hakikisha pedi yako ni safi na salama kabla ya kuitumia. Na hakikisha njia yote unayotumia kuzuia damu yako wapenzi, ukimaliza unabadilisha. Ukimaliza muda fulani unabadilisha. Sio unakaa na pedi asubuhi mpaka asubuhi alafu unakuja kulalamika baadaye, mbona mimi jamani nawashwa, mbona mimi natoka harufu mbaya, wakati wewe mwenyewe ndio ulikuwa unakaa na pedi asubuhi mpaka asubuhi. Umeshindwa hata hapo katikati kwenda kufanya hata papumue kidogo. Okay? Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha njia yote ambayo unatumia ukiwa period au hata kama sio period. Kama wewe ni mzazi jamani, umetoka kujifungua, kuna damu nyingi ambazo zinatoka pale, mashallah. Hakikisha wakati unajisafisha au una nini, njia yoyote ambayo unatumia kuzuia zile damu zisichafuke au zisikuchafue, zisichafue mazingira yako, ni safi na salama, ili uweze kuweka pH ya uke wako vizuri na uweze kuweka mazingira yako ya huko chini kwa bibi vizuri kabisa. Na jambo la tano wapenzi, ni hizi body mist au perfume au chochote kile ambacho ni cha manukato. So unakuta mdada kabisa yuko bize, ni mrembo, ni mstanashati, ukimwangalia kwa nje wala hawezi hata kumdhania. Anachukua body mist au perfume kwenye uke. Kwa bibi kabisa, anatanua miguu, mwingine anaweka na mguu mmoja juu, mwingine chini, ana kabisa. Yaani huwezi hata kumdhania eti ni mdada kabisa anajielewa. Kwa nini uchukue perfume au body mist au kimanukato chochote upake kwenye uke wako? Yaani ni wapi ambapo tumeandikiwa kwamba jamani hizi body mist na perfume zinatakiwa zipakwe kwenye uke? Ni wapi? Ni wapi wapenzi? Kuanzia leo acha kabisa. Yaani kama hiyo ni tabia yako, uache kabisa. Jua kwamba unasababisha pH ya huko chini iweze kuharibika. Hivi vitu vimewekwa kwa ajili ya sehemu yako nyingine ya mwili, kama mwilini, kwenye nguo, yaani fanya vyovyote, ila kule chini kwa bibi jamani, paache. Hapajakwambia kwamba pana njaa sana na hizo perfume zako au hayo maudi yako au manukato yako, pana njaa sana mpaka uanze kupapulizia. Okay? Hii inasababisha tuwe na harufu mbaya. Yaani unaweza kujiona kama vile ukipaka perfume na mist na manukato huko chini unakuwa na harufu nzuri, kumbe ndio unakuwa unapaharibu. Harufu nzuri inakuwepo saa ile tu unapofanya tss, ile ile tss, ikiisha na harufu imeisha. Inayofuata hapo ni bomu. Okay? Hakikisha unaacha kuanzia leo. Paka manukato yako sehemu nyingine. Mapaja yote haya unayo, paka manukato huko, ila kwenye uke ni sehemu pa kupa heshima. Okay? Ni sehemu pa kupa heshima, ni sehemu ambayo unatakiwa uende napo taratibu, sio sehemu ambayo inahitaji mambo mengi. Ukifanya vitu kama hivyo, utakuwa unaharibu pH balance ya uke wako. Ni hayo tu kwa leo wapenzi, hakikisha unazingatia mambo haya ili uweze kuwa na harufu ya ukeni ya kawaida inayoeleweka. Na tukumbuke uke wako hauwezi kunukia kama maua. Hiyo sio bustani my dear. Hiyo sio bustani wala forest. Haiwezi kunukia kama maua wala majani wala miti wala nini. Ina harufu yake special ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuwekea hapo. Okay? Kwa hiyo usidanganyike kuambiwa kwamba uke wako unaweza kunukia kama maua ukiingiza vitunguu saumu Au hayo maua yenyewe ukiyachukua ukiweka huko chini, okay? Uke wako unakuwa na harufu ya kawaida na ni harufu ambayo kila mwanamke anakuwa anatofautiana nayo kutokana na kipindi ambacho upo katika cycle yako ya mwezi. Yaani hapa namaanisha kwa mfano uko ovulation itakuwa ina harufu tofauti. Uko kwenye unakaribia period itakuwa ina harufu tofauti. Uko kwenye period itakuwa ina harufu tofauti. Au uko umemaliza period itakuwa ina harufu tofauti. Au pia ukiwa na ujauzito inakuwa ina harufu tofauti. Shida inaanza pale ambapo harufu hizi zinakuwa ni mbaya mbaya mbaya. Hapo sasa unajua kuna shida. Au ukianza kuwashwa, au ukianza kunini. So ukiona vitu vyote hivi umefanya vizuri na havikusaidii, hakikisha unaenda kumuona daktari. Yaani ukiona wewe mimi mbona kile kitu nakifanya vizuri, wala sipati, wala si haribu pH ya huku chini vyovyote ambavyo nafanya, lakini bado napata harufu mbaya, bado napata miwasho, bado napata nini, hakikisha unaenda kumuona daktari. Matatizo ya uke wako yanaweza kusababishwa na vitu vingine vingi sana, na unatakiwa uende kumuona daktari ili uweze kuepuka kupata matatizo zaidi kwenye uke wako. So hakikisha haujihudumii mwenyewe nyumbani, okay? Hakikisha hujihudumii mwenyewe nyumbani, unamuona daktari wako aweze kusaidia, kwa sababu hivi vitu kama nilivyosema vinafahamika na viko vizuri kabisa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. So asanteni sana kwa kuangalia video hii wapenzi, tukutane kwenye video zijazo. Mwah.